United, karibu sana United TZA. Manchester United 1 Arsenal 1 katika mechi ya Premier League, mechi ambayo ilikuwa ni ya moto ya moto sana. Ukiangalia mechi ya leo unapata ladha ya zile mechi ambazo zilikuwa zinapigwa kipindi kile cha kina Roy Keane na nini. Huenda wengine hamjaona, lakini ikiwa ulipata nafasi ya kuangalia recorded za hizo mechi utaona lile vibe. Kipindi cha pili tumepata vibe la mechi kubwa. Na unaweza ukajiuliza kitu kimoja, kwa nini Manchester huwa wachezi hivi kwenye mechi zingine? Mimi hichi kitu huwa najiuliza, sipati majibu. Katika preview ya mechi hii, kama ulisikiliza mchana, nilisema kwamba Manchester tuna tabia ya kuturn up kwenye mechi kama hizi. Yaani huwa tuna tabia ya kuonesha ubora ambao hatuna kwenye mechi kama hizi. Na leo tumethibitisha hivyo tena kwa mara nyingine kwamba tumecheza vizuri dhidi ya Arsenal, tumeonyesha ubora mkubwa dhidi ya Arsenal, tumeweza kuwazuia kufunga magoli, tumepata chances hata kutosha na tungeweza kushinda hata mchezo kwa jinsi ambavyo mechi ilivyokuwa. Lakini we don't do that kwenye mechi zingine. Tukicheza na Fulham, tukicheza na Ipswich, Crystal Palace, kwa nini tunacheza tofauti na vile ambavyo tumecheza leo? Kwa hiyo hili swala kila siku mimi nalisema linahusiana sana na mentality ya wachezaji. Yaani kuna shida kwenye mentality ya wachezaji ambayo inafanya tusiweze kuwa na performance hii kila siku katika mechi zingine, lakini tunaonyesha hivi dhidi ya Liverpool, dhidi ya Arsenal, dhidi ya Chelsea na dhidi ya timu nyingine kubwa. Kwa nini hali inakuwa hivyo? Ningependa kwenye comment hapo niandikie maoni yako, kwa nini Manchester hawawezi kucheza hivi kwenye mechi zingine za ligi na mechi zingine za Carabao, FA au Europa League? Kwa nini wanafanya vizuri dhidi ya timu kubwa lakini timu ndogo wanashindwa kucheza vizuri? Ningependa pia kupata maoni yako kuhusu hilo. Naomba tuongelee matokeo. Binafsi naweza nikasema ni matokeo kwa timu zote mbili, kwa sababu kila timu ilitengeneza nafasi za kutosha ambazo zilikuwa zinatosha kuweza kushinda mchezo, lakini mimi binafsi nafikiri tungeweza kupata ushindi kwenye mechi hii kwa sababu ya kila ambacho kilikuwa kinaonekana hasa katika kipindi cha pili. Hii nafasi ya Bruno Fernandes ambaye alipata mwishoni pale dakika 93 ya mchezo akashindwa kufunga ile, of course alifanya kila kitu kwa usahihi, huwezi kumlaumu, lakini David Raya amekuwa heroic sana leo, amekuwa na heroic moment nyingi sana ambazo nafikiri zimefanya ile mechi iishe sare, lakini bila David Raya kuwa kwenye ubora wake nafikiri hii mechi ilikuwa inaisha asubuhi tu na tungeweza kupata ushindi. Kwa binafsi nafikiri ni mechi ambayo huenda tulistahili kupata ushindi, lakini matokeo ni fair kwa sababu pia Arsenal pia walitengeneza nafasi kadhaa ambazo zilikuwa ni hatari. Onana pia amefanya kazi kubwa ya kuweza kuwazuia Arsenal kutofunga magoli. Wasiwasi wangu mkubwa leo ulikuwa ni kwenye set pieces ambazo Arsenal walikuwa wanazipata katika mchezo wa leo. Nilitarajia kwamba watatupa wakati mgumu sana kwenye set pieces, na hicho pia kimeonekana mara kadhaa ambapo alipata kona nyingi kuliko sisi, set pieces kadhaa kuliko sisi, na hizo zilikuwa zinatilia wasiwasi sana kwamba huenda ikawa tukapitia wakati mgumu, huenda wakatufunga kupitia kwenye set pieces hizo. Lakini ni ya nane, ni ya Martin Odegaard pia naye alipata nafasi kama ile ile, yani kwenye near the box, yani pale kwenye semicircle wakati kona inapigwa walikuwa wanashindwa kumaki mtu wa nje ya box pale, anakaa free sana kiasi kwamba mpira ukipigwa kona ukija ukamkuta yeye pale, anakuta yuko mwenyewe, anakuwa na muda wa kuchagua pa kupiga na kuweza kupiga na kupiga na kupiga na kupiga pasi na kupiga shuti kuelekea golini. Hizo zimetokea mara kadhaa, mara mbili, na mara ya tatu ndio goli ikafungwa tu kwa Declan Rice. Nilikuwa na wasiwasi sana toka kipindi cha pili kimeanza, kwa sababu tumeingia kwenye moment hizi mara kadhaa. Kwa hiyo nikana watu wasiwasi kwamba Ruben Amorim anapaswa kuliona hili na kuambia wachezaji wao waangalifu, kwa sababu niliona kabisa Arsenal ilifanya kitu kile kile kwa kurudia rudia, na nikasema kwamba hichi kitu kitatupa madhara makubwa sana, na ndio kitu kilichotokea katika goli ambalo Declan Rice alifunga, sababu ilipigwa kona, aliingia kwenye box Jurrien Timber akakaa peke yake. Declan Rice yuko huku nje ya box kama karibu na nje ya box hapa, lakini ndani ya box kidogo upande wa kushoto kwa Onana mbele yake, alafu mpira unakuja, yuko peke yake kabisa, hana mtu ambaye ana mark na hajatuliza mpira, akapiga moja kwa moja upande wa kulia wa Onana, asingeweza kufuata, clear goal 1-1. Kwa hiyo nafikiri tungekuwa makini kwenye moment zile ambazo walikosa Arsenal, tungeweza kuzuia ile goli pia lisifungwe. Kwa hiyo nafikiri ni moment hizo ambazo zimefanya mechi hii iweze kwenda sare, lakini pia Raya leo amewaokoa sana Arsenal, wangeweza kufungwa, lakini pia Onana pia amefanya kazi kubwa sana. Kuna leo unaweza kusema kwamba kila mtu amefanya vizuri sana, lakini leo mtu ambaye alikuwa kidogo off par kulingana tulivyomzoea mechi zilizopita ni Joshua Zirkzee, na swala la Joshua Zirkzee kuwa leo chini ya kiwango Ni kwa sababu ya nafasi ambayo alichezeshwa. Joshua Zirkzee sio mshambuliaji pase, sio namba 9, na Ruben Amorim analijua hilo, na ndio maana siku hizi kama umegundua anamtumia Joshua Zirkzee pamoja na Rasmus Højlund, kwamba Joshua Zirkzee anacheza chini ya mshambuliaji pamoja na Bruno Fernandes au Alejandro Garnacho. Sio mshambuliaji namba 9. Hata yeye mwenyewe huwa anajisema kwamba mimi sio namba 9, mimi ni kama 9.5, ni namba 9 namba 10 hivi katikati hapo. Kwa hiyo leo ameanzishwa kama lone striker, kwa hiyo obvious ulitarajia kwamba hawe na mechi ngumu sana. Lakini pia jinsi ambavyo United wali approach huu mchezo wa leo, wali approach mchezo wa leo defensive zaidi. Ukiangalia katika dakika 10 za kwanza kucheza mchezo, ilikuwa sio back 3, ilikuwa ni back 5, ilikuwa ni kama 5-3-2 au 5-4-1 mara nyingi. Yani ilikuwa inacheza mabeki watano, viungo wanne na mshambuliaji mmoja, au mabeki watano, viungo watatu, washambuliaji wawili. Mara nyingi ilikuwa ni hivyo, na tulifanya hivyo makusudi kwa sababu ya jinsi ambavyo Arsenal wana ubora mkubwa sana kwenye kutumia nafasi na ni bora kwenye kushambulia. Kwa obvious tusingeweza kwenda mguu kwa mguu na Arsenal, lazima tuwe tunajihami, na plani ya Ruben Amorim ilikuwa nzuri kwa sababu tumeweza kujihami na tukawazuia Arsenal kufunga goli kipindi cha kwanza, tukatengeneza nafasi kwenye counter attacks mara kadhaa. Alejandro Garnacho alikuwa mtu bora sana leo na akaweza kuwin free kick na tukaweza kupata free kupitia kwa Bruno Fernandes. Naomba pia nimuongelee Alejandro Garnacho. Nafikiri katika mechi 4 za hivi karibuni leo unaweza kusema alikuwa na mechi bora bora sana. Ni miongoni mwa watu wachache leo kwenye mpira wa leo ambao walikuwa wanaonekana wakisababisha madhara kila walipokuwa na mpira. Kwenye counter attack speed yake alikuwa anaitumia vizuri sana. Skill yake mguuni alikuwa anatumia vizuri sana. Decision making leo ilikuwa bora kabisa, alikuwa anajua muda wa kupiga pasi, muda wa kushoot, muda wa kupiga cross na zote zilikuwa zinafika. Kwa hiyo nafikiri amekuwa na mechi bora. Ni mechi ambayo anaweza kuiangalia na kusema kwamba kila siku niwe nafanya hivi na hivi na hivi. Mtu mwingine ambaye amefanya vizuri sana ambayo ni kila mtu anajua ni Bruno Fernandes, ambaye sio leo tu amekuwa ni hivyo kila siku, na ndio maana ni captain, kila siku anatubeba kila siku mgongoni mwake. Out of nowhere anaweza kufunga, na leo angebomoa Old Trafford kwa sababu angeweza kufunga goli la 93 kabisa kuelekea mchezo kuisha. Ilikuwa goli bora sana na angeweza kumaliza mchezo, lakini unfortunately again tena David Raya akawa bora na akaweza kuzuia ule mchomo wake na mpira haujavuka mstari, ikawa imebaki kuwa 1-1. Mtu mwingine ambaye nafikiri leo amekuwa na kiwango bora sana kuliko mechi ya hivi karibuni ni Noussair Mazraoui, hasa kipindi cha pili. Amekuwa ni mtu ambaye ametengeneza nafasi nyingi sana. Alikuwa anacheza kama mshambuliaji fulani hivi, kama namba 10 fulani hivi, alikuwa anatoka pembeni anaingia katikati, anapiga pasi, anapiga mashuti. He was fantastic kwa kweli. Kwa hiyo nafikiri pia ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vizuri sana leo. Lakini kwa ujumla mtu ambaye naona leo hajawa kwenye kiwango bora ni Joshua Zirkzee, lakini wengine nafikiri wamefanya kazi bora sana. Eriksen nilitarajia afanye vile kwa sababu ya ana legs za kukimbia sana, kwa nilikuwa na wasiwasi na ubora wake kwa sababu ya jinsi ambavyo hawezi kupambana na midfield ya Arsenal. Kwa hiyo kiwango chake hakijanishangaza kusema ukweli. Lakini mtu ambaye amenishangaza leo amefanya kazi zingine nzuri pia ni Lindelof. Lindelof nafikiri alipewa jukumu la kuhakikisha kwamba Arsenal hawapiti kwenye counter attacks, na pia anajaribu kuhakikisha kwamba zile penetration passes hazipiti kutoka kwa Odegaard kwenda kwa mshambuliaji, na amefanya kazi hiyo vizuri sana leo. Kwa pia ni mtu ambaye nafikiri kiwango chake kilikuwa ni bora sana. Habari mbaya ni kwamba Leny Yoro ameumia, kwa hiyo huenda tukamkosa kwa mechi kadhaa, lakini ameingia Ayden Heaven leo kipindi cha pili na ameonyesha pia ubora wa hali ya juu. Nafikiri hii ni zawadi nyingine pia ambayo Arsenal ametupatia baada ya Chido Obi. Huyu Ayden Heaven pia ameonyesha ubora wa hali ya juu kwa kipindi ambacho amecheza. Ukiangalia pia ana miaka 18 tu, lakini upande wa kushoto amefanya vizuri sana. Nafikiri pia hii ni gem nyingine ambayo tutakuwa nayo pale siku za usoni. Kwa kusema ukweli, Ayden Heaven pia ameniridhisha kiwango chake kucheza mbele ya Old Trafford, crowd ya watu zaidi ya 70,000 mbele ya Arsenal ambao wako kwenye ubora wao. Kwa hiyo nafikiri amefanya vizuri sana pia leo. Onana pia amefanya kazi nzuri sana. Kwa ujumla leo naweza kusema man of the match nitampa Bruno Fernandes kwa sababu ametupatia point moja, lakini kila mtu kusema ukweli leo kwa sehemu yake amefanya kazi nzuri sana. Wewe pia uliangalia mchezo, na natamani kuona maoni yako kuhusu mchezo huu na kila ambacho tumefanikiwa kufanya. Je, unaonaje mchezo wa leo? Je, tulistahili ushindi ama tulistahili pointi 3 kuliko hii moja ambayo tumeipata? Mimi binafsi nafikiri kwamba tulistahili pointi 3 zaidi ya pointi moja ambayo tumeipata, lakini mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu: kushinda, kusare ama kufungwa. Na leo tumefanikiwa kupata pointi moja. Kwa kiwango chetu, kwa hali ya timu kwa sasa, pointi moja nafikiri sio pointi mbaya sana. Sijui wewe unaonaje, lakini Nafikiri sio pointi mbaya sana ambayo tunaweza kulalamika sana. Nitapitia maoni yako hapo mwishoni, naomba uniandikie maoni yako kuhusu kile ambacho umeona kwenye mchezo wa leo, lakini pia ningependa specifically uniandikie kuhusu kiwango cha Ayden Heaven na pia kiwango cha Noussair Mazraoui, kwa sababu nimeona kama walikuwa ni watu bora sana. Kuhusu Joshua Zirkzee, nafikiri sikupe shida. Nafasi aliyoanza leo ndo ilimpa wakati mgumu. Next time akicheza nyuma ya mshambuliaji utamwona Joshua Zirkzee akiwa vizuri sana. Sipendi kumwongelea sana Rasmus Højlund kwa sababu nafikiri anahitaji goli ili kuweza kurudisha confidence yake, na angekuwa kwenye confidence yake alikuwa nayo msimu uliopita, nafikiri goli angeweza kufunga pia. Kwa hiyo bado na yeye pia anapitia kipindi kigumu ambacho lazima mashabiki tumuunge mkono, tumsaidie aweze kurudi katika ubora wake. Jambo kuu ambalo linaniuma kwenye mechi kama hizi, United leo wamecheza kwa passion kubwa sana, wamejituma kwa bidii, walikuwa na win second balls, walikuwa wanakimbia sana, walikuwa wanajaribu kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Mtu kama Alejandro Garnacho tumekuwa tukimpigia kelele kila siku kwamba anafanya maamuzi ambayo sio sawa, lakini leo alikuwa anafanya maamuzi sahihi kabisa kwa wakati sahihi kabisa. Unashindwa kuelewa kwa nini Manchester wafanye hivi kila mechi, kwa nini wanafanya hivi dhidi ya Arsenal, dhidi ya Liverpool, lakini hawafanyi hivyo dhidi ya timu nyingine ndogo. Maanake this is a mentality issue ambayo labda lazima Ruben Amorim aifanyie kazi. Lazima wachezaji waamini kwamba kila mechi kwao ni kama finali na wajaribu kujituma vile vile ambavyo wanajituma leo, wajitume the same katika mechi zingine. Bila kufanya hivyo, tutakuwa tunapitia wakati mgumu sana kila siku. Ikiwa umefika hapo kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe kwenye channel yetu, usiwe unapitwa na habari ambazo zinakujia kupitia channel yetu hii. Lakini pia ningependa uniandikie maoni yako kuhusu mchezo leo, na pia unaweza kutufuata kule Instagram, X na TikTok kwa jina hilo la United_TZA. Naomba nipitie maoni ya machache sana hapa. Naona bwana Benny Crisanto amesema namba 9 hatuna. Hilo ni kweli, lakini bado mimi namwamini Rasmus Højlund. Nafikiri akipewa wakati anaweza akafanya vizuri zaidi. Emmanuel Gilaluma, asante sana kwa maoni yako, asante kwa kujiunga na sisi. Subscribe hapo ikiwa hujafanya hivyo, ili usiweze kupitwa na habari ambazo zinakuja kupitia community hii ambayo inaendelea kukua kila siku. Kwa hiyo bwana Emmanuel anasema kwamba kwa mchezo wa leo tulistahili ushindi, ila changamoto striker hatuna, Højlund hafai, hafai. Watu wengi naona mnamlaumu Rasmus Højlund, lakini nafikiri ni mchezaji ambaye bado ni mdogo, anahitaji kujifunza, lakini pia timu haijamsupport sana. Nafikiri tumpe wakati, akifunga goli moja au mawili unaweza kuona msimu wake unabadilika. Of course bado kuna mechi 9 katika msimu huu, kwa naamini kabisa kwamba huu unaweza kuwa ni msimu ambao atausahau haraka sana, aweze kujiandaa kwa ajili ya msimu unaokuja. Masumbuko Nzumbi, asante sana kwa maoni yako, utuandikia maoni yako hapo chini na karibu sana kwenye chaneli yetu. Unaweza kusubscribe hapo na kulike na kushare videos zetu. Umesema kwamba mchezo wa leo ni mzuri sana, tulistahili kushinda. Nafikiri wengi mnakubaliana na mimi kwamba leo nafikiri tulistahili kupata ushindi. Nehemia Buriba, karibu tena rafiki yangu Nehemia Buriba katika comment section. Nafurahi sana kwamba umetuandikia maoni yako. Umesema kwamba mimi kupata hiyo pointi moja kwangu ni furaha sana, nilijua tunapaswa kupiga kama Man City. Yes kabisa, nafikiri watu wengi leo walitarajia kwamba Arsenal wataweza kutufunga, watatupa wakati mgumu sana kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo kupata pointi moja dhidi ya Arsenal ambayo imetoka kumfunga PSV goli 7-1 si jambo rahisi. Swali langu ambalo linaniumiza mimi kila siku, ambao ningependa wewe pia uniandikie maoni yako hapo, ni kwa nini Manchester wanacheza vizuri dhidi ya Arsenal, Liverpool, Chelsea na timu nyingine, Man City na vitu kama hivyo, lakini hawafanyi vizuri dhidi ya timu ndogo? Kwa sababu hiki kiwango ambacho tumekicheza leo dhidi ya Arsenal, tungekuwa tunacheza hivyo dhidi ya Ipswich, dhidi ya Fulham, dhidi ya Crystal Palace, tusingekuwa kwenye nafasi hii ambayo tupo nayo leo. Tupaswa kuwa angalau nafasi ya 8, lakini unashangaa leo tunacheza hivi dhidi ya Arsenal, alafu kesho tunakutana na Bournemouth tunapigwa 3-0. Changamoto inakuwa nini hasa? Ningependa pia wewe uniandikie maoni yako. Jumbe Muhaji, asante sana kwa maoni yako. Umesema kwamba kushinda ni sawa, lakini timu haina uwezo. Of course kabisa, kusema kweli timu haina uwezo ambao wa kupambana na timu kama Arsenal. Kwa hiyo kupata pointi moja unaweza kusema kwamba ni blessing in disguise katika mechi kama ya leo. Sawa, kuna mambo machache ambayo nimejifunza katika mchezo wa leo. Pia ningependa nikwambie mambo hayo machache. Unaweza ukachukua hicho kipande, ni muhimu kwa sababu kuna mambo ambayo nafikiri ni muhimu sana tujifunze katika mchezo wa leo, na nimeondoka na mambo angalau matano hivi ambayo ningependa kukwambia hapa. Jambo la kwanza, kusema ukweli, leo nafikiri United ilikuwa ni timu bora kwa sababu imetengeneza nafasi ambazo ni hatari zaidi kuliko Arsenal, na naamini kwamba United wachezaji hawa hawa ikiwa wataamua kucheza hivi kila siku, bado hii timu sio timu mbaya kama ambavyo tunaichukulia. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimejifunza. Mazraoui alikuwa Bora sana leo katika kiwango chake bora kabisa cha msimu huu. Nafikiri hii inaweza kuwa ni miongoni mwa mechi chache ambazo Mazraoui amefanya vizuri sana. Ni excellent player na ametuonyesha kwa nini tulimsajili kutoka FC Bayern Munich. Hiyo ni jambo la pili ambalo nimejifunza. Jambo la tatu ni kuhusu Ayden Heaven ambaye ameingia kipindi cha pili na kuchukua nafasi ya Leny Yoro. Nafikiri amekuwa na mechi bora sana leo na nafikiri anatuonyesha kwa nini hii ni gem nyingine ambayo tumeipata kutoka Arsenal. Baada ya kutuuzia Chido Obi, wametuuzia pia Heaven. Kwa nafikiri huyu pia atakuja kuwa mchezaji bora sana. Casemiro pia leo alikuwa na mchezo bora sana ukilinganisha na ule uliopita pia leo. Nafikiri hii inaweza ikawa ni mechi bora sana Casemiro chini ya Ruben Amorim. Kwa hiyo nafikiri pia naye anastahili shout out yake. Leny Yoro amecheza vizuri sana, kila siku akipewa nafasi anafanya vizuri pia. Kwa nafikiri ni mtu ambaye anastahili kupewa comment zake, lakini injury, let's hope kwamba atapona haraka. Rasmus Højlund anahitaji confidence. Hilo ni jambo lingine muhimu ambalo nimejifunza kwenye mchezo huu, kwa sababu nafikiri ile nafasi angekuwa na Rasmus Højlund wa msimu uliopita angeweza kuifunga. Kwa hiyo nafikiri inabidi tumsupport aendelee kupata chance kama hizo, akifunga goli moja mawili, confidence ikarudi, anaweza kufanya vizuri kabisa. Alejandro Garnacho pia nafikiri amekuwa na mchezo bora sana leo. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu kingine ambacho ni muhimu kuondoka nacho katika mchezo leo. Lazima akae Alejandro Garnacho angalie mchezo wa leo, au ni jinsi ambavyo alikuwa anakimbia, jinsi ambavyo alikuwa anapiga pasi na maamuzi ambayo alikuwa anafanya leo yalikuwa ni maamuzi bora sana. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo nimeyachukua dhidi ya Arsenal, lakini kwa upande wa Arsenal nafikiri David Raya leo anaweza kuwa man of the match wao, kwa sababu nafikiri yeye ndiye amewapatia pointi moja leo. Bila David Raya leo Arsenal walikuwa wamepigwa vizuri kabisa. Kwenye comment section, karibu sana, niandikie maoni yako, hakikisha una subscribe, like na kushare video zetu, lakini pia tufuatilie kule TikTok, Instagram na katika mtandao wa X, kote huko.